Karibu on board flight 178. Mimi naitwa Richie the pilot, na nishawahi kusema ama kuomba watu tuweni makini kwenye hizi barabara zetu. Kama unatumia gari ama unaendesha boda ama kitu chochote tu ambacho kina magurudumu, na kwa mtu ambaye anavuka njia haangalii upande wote, hashughuliki, ama anaweza kuwa anaangalia hata gari likija, lakini ni kama ambaye halioni, maanake akili ziko mbali, kwa sababu hapa nje tunapelekwa mbio sana na shida nyingi, na shida nyingi ni za pesa. Kwanza kama ushaijaribu hizi pyramid schemes, utatoa jasho la damu mwanangu, nakwambia. Kuna huyu mwenzangu hapa ni jamaa tu anajaribu kujiinua kimaisha. Sasa alikuwa ananisimulia kisa ambavyo alitumiwa message na mtu ambaye anataka kafanye kazi ama afanye kazi kwake, na afanye kazi nyumbani tu, mradi ako na smartphone, laptop, whatever. Hizi kazi za siku hizi unaambiwa online. Message yenyewe aliyotumiwa ameniforwardia ilikuwa inasema, "Good day, this is Amani, jina la pili nimebana, from Kilimall Merchants. Can you work from home with us as a reviewer and survey? Ni surveyor, part-time freelancer. Joining is totally free with a salary earn up to 9,000 K daily." Jamaa sasa akashangaa, unajua umaskini hauna ungwana, na umaskini unaweza ukasababisha ukafanya mambo mengine ya ajabu mpaka mwenyewe ukajishangaa. Kwa hiyo alipopokea hii message, ni kwa WhatsApp. Alipopokea hii message wakaanza kuwasiliana, kuulizana maswali hapa na pale. Akaambiwa wewe utafanya tu kazi rahisi na anataka nikuonyeshe mfano. Yaani ambaye anamtumia message anamwambia mtolee mfano, na inachukua kama dakika 3 tu. Akamtumia link hapa, akamwambia fungua hiyo link. Hiyo link ikampeleka kwa hii ni website ya kuuza vitu inaitwa Kilimall. Akaambiwa like hiyo picha ambayo imetoka hapo, alafu nitumie screenshot. Na ukinitumia hiyo screenshot na kuzawadi shilingi ngapi? 50. Utanifanyia hivyo mara mbili kwa zile link na kutumia, alafu na kuzawadi shilingi 150. Jamaa si hayuko busy, akaona acha ajaribu. Akalike, akaenda kwa hiyo website, akalike ile picha alikuwa ameambiwa, akatuma screenshot. Akatuma tena screenshot ya pili. Akaambiwa atapokea shilingi 150. Kwa hiyo atoe namba yake ya simu ama ambayo angetaka kupokea zile pesa. Baada ya dakika kadhaa akatumiwa code. Hiyo code iko na namba yake ya simu, alafu hapo mwisho kuna namba zingine zimeongezwa. Akaambiwa sasa hii namba nataka umtumie mtu fulani. Huyo ndiye ataprocess kila kitu ndio akutumie hizo pesa shilingi 150. Lakini mwanzo mpaka kuwe na app ya Telegram. Kama hiyo huwezi fanya kazi hapa wala huwezi pokea pesa zozote. Ye jamaa hana Telegram, kwa hiyo akaenda kwa simu yake aka install, aka download na aka install hiyo app ya Telegram, akatumia ile link sasa, akafungua. Hiyo link ikamwonyesha mtu fulani ambaye alimtumia ile code ambayo ametumiwa, na akamwambia ametuma fulani fulani kwamba zile pesa zikuwe processed. Kuna mbu hapa anakuja kunisumbua. Wewe. Anyway, sasa wanawasiliana na mtu mwingine ambaye anaitwa reception kwa Telegram. Yule mtu kwa Telegram akaprocess na zile pesa jamaa akatumiwa 150, akaona ile deal kali bwana. Kumbe rahisi hizi pesa rahisi. Naweza pata tu pesa hata nikiwa kwa nyumba. Sasa huyu mwingine sasa naye akamuelekeza, akachukua usukani akamwambia sasa kama unataka kufanya kazi zaidi na upate pesa mingi, utakuwa unafanya ambavyo umeambiwa na tutasaidiana mpaka upate pesa.
Wala usitoe chochote tu. Wewe bora unafanya hizi task na kupatia, alafu tunaendelea. Jamaa akakubali, akatumia sheria na masharti, lakini unajua Wakenya huwa hatusomi sheria na masharti. Wewe mradi tu pana profit, pana tija, wewe unakubali. Task ya kwanza jamaa akatumiwa link, akaambiwa click hiyo link, uende kwa ile website ya Kilimall, ulike hiyo picha, alafu unitumie screenshot. Kama ambavyo alielezewa mara ya kwanza tu. Kwa hiyo akafanya hivyo mara ya kwanza, link ya pili akafanya hivyo, ya tatu, ya nne akaambiwa sasa niko na 200 zako nitakutumia. Akatumiwa 200. Baada ya dakika kidogo tu akatumiwa 200. Akaambiwa sasa hiyo task nyingine inaanza baada ya nusu saa. Unaona? Aya, akasubiri. Si yako kwa nyumba tu ana kitu anafanya, akasubiri. Link nyingine, task nyingine ikaja. Akaklik ile link. Akarudia tu vile vile tu mpaka zikakuwa task ngapi? 4. Akaambiwa anatumiwa mia ngapi? 200 tena. Kana pesa rahisi bwana, kama kuokota tu chini. Bado na charge simu. Sasa akaambiwaje? Kwanza nataka ufungue account. Akatumiwa link, akaambiwa click hii link itakuongoza mpaka ambapo utafungua account. Kwa ile ile tu ya Kilimall. Kaenda akafungua account, akajaza zile details aliambiwa. Alafu aka screenshot, akatumia ile reception ama receptionist whatever. Huyo receptionist sasa akampatia link nyingine, akamwambia click hii link utapata huyu mtu atakuwa ndiye atakuelekeza ambavyo utakuwa unafanya. Mimi upande wangu ni wa pesa, lakini yule atakuambia ambavyo unafanya, kama kuna task imekulemea atakuwa anakusaidia. Akasema ni sawa, akaenda kwa mtu mwingine sasa. Akaambiwa ni sawa, ikaprocessiwa, akaambiwa you're set. Wacha tutafute pesa bwana. Akasema ni sawa, haina issue. Akaambiwa sasa mpaka atumiwe task na yule receptionist ndio sasa waendelee na kufanya kutengeneza pesa. Alivyotumiwa link ya kwanza ni ile tu ya kawaida, like atume screenshot apate shilingi ngapi? 50. Atume mara ya pili apate 50 zingine, hizo 100 jumla. Atume screenshot nyingine apate pesa ngapi? 150. Kwa hii link ya nne akaambiwa sasa kuna client ambaye anataka nini? Mzigo. Na anataka kwanza umtumie pesa ndio aweze kununua huu mzigo. Kwa hiyo utaweka shilingi ngapi? 500. Ukiweka 500 utapata commission. Na hiyo commission nakupatia pamoja na zile shilingi 150. Akasema 500 si nishapata pesa tayari, kwa hiyo hata zikipotea hamna hasara. Akatuma 500, ile ikaenda through. Alitumiwa pesa ngapi? Niambia hapa. Akatumiwa pesa si 700 kitu hapo. Alipotumiwa zile pesa akaambiwa sasa subiri mpaka link nyingine ama task nyingine ikuje. Akatumiwa link, akaenda akarudia tu vile vile tu, lakini wakati huu akaambiwa atumie shilingi ngapi? 1500 atumie client ambaye anataka kununua mzigo. Akatuma shilingi 1500. Kwa hizo shilingi 1500 kuna ile commission alikuwa anapata. Yeye akatuma tu na pesa zikaingia. Akarudia vivyo hivyo tu mara nyingine akaambiwa atume pesa ngapi? Shilingi 2500. Yeye anatuma, alafu anatumia mtu fulani, lakini wakati anatuma pesa zingine anatumia mtu mwingine. Unaona, kwa hiyo huwezi ukafata ama kujua zinaenda wapi, na hawa watu wala hamjuani, hamuonani, kwa sababu pale kwa Telegram unaweza ficha hata namba. Kwa hiyo hakuna mtu atajua we ni nani ama uko wapi maeneo gani. Mwisho wa siku yule jamaa ametuma 1500, ametuma shilingi 2500 na 500 nyingine ya mwanzo, na zile pesa amepata hapa shilingi 50 50, pesa zote jumla zikakuwa amepata profit ya 1700 kwa siku moja.
Akaona hii sasa ndio dili sasa. Hii ndio dili. Akaambiwa sasa kwa leo tumefunga kazi mpaka kesho saa 5. Ukuwe tayari, simu yako ikuwe na chaji na kuwe na bundles. Si umepata pesa leo, mpata faida shilingi 1700. Kesho tupatane papa hapa. Jamaa akaona maisha iko sawa sasa. Hahitaji kazi zingine za ofisi, sijui kwenda wapi. Haya, kwa hii siku ya pili ilipofika saa 5 ndo akarudi tena. Salamu, hey, umekuaje? Unaendeleaje? Uko tayari kwa siku nyingine, siku njema, tutafute pesa? Akamwambia naam, niko tayari. Akatumiwa task ya kwanza. Hiyo task ya kwanza ni ile nimekwambia unapata shilingi ngapi? 50. Na ni unatumiwa link, una like, screenshot, unatuma shilingi 50. Mara ya pili shilingi 50. Mara ya tatu shilingi 50. Mara ya nne akaambiwa atume 5,000. Kuna client ambaye anahitaji zile pesa anunue mzigo. Kwa hiyo akafanyaje yeye? Akaona sababu ako na imani tayari nao, akaona hamna haja kubana. Akatuma shilingi ngapi? 5,000. Na ujue wale watu walitumia jana pesa sio ambao wanatumia leo. Akaambiwa sasa kuna client mwingine ametokea anataka shilingi ngapi? 10,000. Atume hizo 10,000, alafu ndio client afanye mambo yake na huyu jamaa naye apate nini? Hiyo commission alikuwa anapata. I think ilikuwa 30%. Sasa wakati huo jamaa amebaki na shilingi 5,000 kwenye hifadhi yake ya pesa, kwa sababu hakuwa na pesa mingi. Alikuwa kama 10,000. Sasa akamuuliza itakuwaje sasa? Akamwambia wewe hata kama ni kuomba, we kopa mahali. Tukikuregeshea na hiyo commission yako utalipa. Alafu maisha yaendelee. Jamaa akajaribu jaribu, akajaribu jaribu, akafanikiwa, akapata shilingi 5,000, akatuma zote jumla elfu ngapi? Kumbuka kule ndani sasa ametuma 15,000. Na unajua mtu ambaye ametumia 10,000 sio ambaye alitumia 5,000. Huyu sasa ni mwingine. Jamaa sasa ako tayari sasa anangoja code irudi, kwa sababu kuna code ambayo inarudi uforward kwa receptionist a process pesa, ndio aambie sasa watu wengine wakutumie pesa zako zirudi ziko na ile commission ya 30% ambayo unaambiwa. Jamaa akangoja, ametusubiri subiri kidogo hivi, baada ya dakika kidogo akaambiwa kuna client mwingine anataka elfu ngapi? 30. Ai. Jamaa akaanza kujikuna kichwa, juu itatoa 30,000 wapi za ghafla tu. Akamwambia sasa mimi nimefika mwisho, sina pesa zingine, mbele nyuma, nyuma mbele, sijui. Akamwambia wewe jaribu utafute hizo 30,000, na nakwambia hii ndio task ya mwisho kwa leo. Na ile commission unapata hapa, unapata tija nzuri sana. Jamaa akapiga hesabu, akapiga hesabu, akaona haiwezekani. Akamwambia mimi sioni kama nitaweza kuendelea sababu sina pesa zingine. Akamwambia jaribu, tafuta mahali. Kwa sababu kwa zile sheria na masharti alizotumiwa na hakusoma, ipo moja imeandikwa kwamba usipomaliza ile task ama zile task ambazo unapewa ama unapatiwa utekeleze, hakuna kitu utapata. Jamaa akasema basi niongezee muda. Kaongezewa muda. Unajua hapati kitu, anawezi pata kitu. Siku ya kwanza ikaisha. Anajaribu kufanya hesabu, atatoa pesa wapi, atakopa nani? Hawezi enda chukua mkopo bank, hawezi enda kufuliza ama Hustler Fund kwa CRB. Na jamaa unajua hafanyi kazi, ni mtu wa vibarua. Kwa hiyo zile pesa alikuwa nazo ni shilingi 10,000, na kumbuka kuna zingine 5,000 amekopa. Imagine angekopa hizo 30 tuseme kwa mfano azipate, alafu zizame, ambiwe kuna mteja anataka pesa zingine kama 60,000, utatoa wapi?
Na hivyo ndio watu wanapoteza pesa hapa, kwa sababu ukishindwa kukamilisha kutekeleza zile task ambazo unapewa zile nne tu. Na huyu mteja anataka hizi, huyu mteja anataka pesa hizi, hauna, hakuna mahali pa kukopa, hizo zimepotea zime. Au ni maji ambayo yamemwagika na kishamwagika unajua hayazoleki. Kwa hiyo nakwambia hapa watu wanakimbia, wanapelekwa mbio. Na utapata mwingine sasa amewekeza pesa nyingi, amefika kama 50,000, alafu anaambiwa tutafutie zingine kama 60 ama 70. Hana, atatoa wapi? Utauza TV, utauza viti. Unaambiwa ni online job. Ai bwana, mimi hapo siwezi mimi. Hapana. Zinaitwa pyramid scheme. Unafanya kazi online, kumbe wewe ndio unawafanyia wengine kazi. Na unajua kwa mfano kama unatuma pesa ambayo unatumia kwanza si ambayo unatumia mara ya pili. Unaweza tenda wiki mzima hujamtumia. Na yeye ambaye amekutumia leo labda hata hawahi kutumia tena. Nakwambia watu wanapoteza pesa mingi hapa. Tujihadhari bwana.